Welcome my brother. Mheshimiwa Farouk anakuja two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Aya. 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 Watu ya Tongaren, God is good and all the time. Hebu tusalimiane wazazi kwa watu ambaye mmekuja hapa. Wacha niwaulize. Hapa ndio kwa John Chikati. Hii ni ya constituency yake. Huyu mjamaa ya Mande chukia. Ni sawa si sawa? Leo lazima tununue basi ya shule. Hebu nione mkono, hebu nione mkono watu hapa kama tuko sawa.
Peleka transmitter kwa hiyo gari na uweke juu.
Mimi nataka watu ya Bungoma msikie hii. Na leo nimebahatika kukuja hapa. Hii ndio kingdom ya Wetangula. Nyinyi mnajua Moses Masika anaitwa Baba wa Roma. Hebu nione mkono wa Wetangula kama anaaminika kule nyumbani. Kuna watu wengi, kuna watu wengi. Ngoja. Ngojeni vijana. Kuna watu wengi lazima, hii sio mzaha, mnasikia? Wakati tunasema lazima maisha ya Kenya baada ya William Ruto ije magharibi, sio maneno ya mzaha. Ni maneno ambayo nataka msikie kama jamii ya Waluhya na jamii ya Wakenya. Serikali inatafutwa na serikali inapatikana. Nyinyi mtasimama na Moses Masika Wetangula? Hebu nione kwa mkono wenu kama mtasimama na Moses Wetangula. Na mimi nataka niseme maneno hii. Wale watu mmekaa chini, baadaye nitawauliza msimame. Hii kiwanja nimeona watu wengi sana hapa. Na mimi naambia Chikati, baada ya hii mkutano, sitaki wananchi waende nyumbani mfuko kavu. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mimi nasema, na mimi na ngoja, mimi naambia Chikati, wamama ni watu wazuri sana katika taifa la Kenya, ni hivyo sivyo? Mnajua wamama hawana mpango ya kando, mnajua namna hiyo? Wamama wakisema watakupatia wanafanya namna gani? Sasa mimi sitaki wamama waende nyumbani na mkono tupu. Vijana wa Bungoma, ngoja. Sasa wacha niwaulize. Mimi nataka sasa msimame mkuje hapa nionekane nimeongea na nyinyi. Mimi sitaki watu wamekaa chini. Sisi tumekuja kufurahi, kufunza watoto. Wamama na msonge, na hakuna askari anaruhusiwa kusukuma mwananchi. Hata nyinyi vijana msonge. Wake. Mnanisikia? Lazima Bungoma ifanye nini? Na wacha nitoe onyo. Mnasikia? Na wakati Chikati unagawa hawa wananchi kitu, sitaki mtu yoyote anajiita kun asukume wamama. Watu ya Bungoma tunaelewana? Tunaelewana? Moses Wetangula aendelea ama asitembee? Hapa ni kwa Moses Wetangula. Ama nyinyi ni watu ya kubahatisha? Nyinyi mnafuata yule shetani ya shares? Nyinyi mtasikia mtu ya shares ama Wetangula? Mtatembea na Wetangula? Hebu mseme Moses Masika Wetangula. Anatosha ama hatoshi? Hebu nione mkono ya Wetangula, nione mkono ya Wetangula. Hey, nasikizeni. Hebu mnisikize. Watu ya Bungoma mnisikize.
Mimi nimetoka kwa jamii ya Wakalenjin. Sikizeni, mimi nimetoka kwa jamii ya Wakalenjin, na mimi nasema Mungu akipenda, utawala ya 32 ije kwa jamii ya magharibi yetu ya Kenya. Nyinyi mtapata, mimi nawauliza, na mimi nataka tukubaliane. Sikiza vijana, mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mnataka kupatisha ama mnataka kuchukua? Mnataka kuchukua? Hebu mniwekee mkono niangalie. Sikizeni bwana, hamuwezi kuwa mnatumika miaka nenda miaka rudi. Lazima uamuzi ifanyike. Mkipatia William Ruto two term, tunasukuma Wetangula akae pale. Wetangula aendelee ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Si nimesema? Na mimi ninaona, na mimi nakuuliza Chikati. Wapi Chikati, mbunge wa hapa? Wapi Chikati? Ngoja. Ngoja. Mnaona huyu Chikati? Ngoja. Mnaona huyu Chikati? Mnamuona? Mimi naambia wale wako pale, msianze kukaa huko ati mtaanza nyinyi wa kwanza. Wale wataanziwa kupangwa ni hii grupu iko hapa. Wewe usikae pande hii, songa pande hii. Huyu Chikati, mnasikia? Leo asemaye kesho ni muongo. Leo ni leo. Leo ni mimi nashukuru watu ya Bungoma. Hamukuaibisha Moses Wetangula kwa mambo ya maandamano. Mulichunga Bungoma vile tuliwaambia. Mulichunga Bungoma, hamukuchunga? Nyinyi mtataka maneno ya ufisadi ya mambo ya maandamano hapa? Mnasema mtu ya shares aende ama asiende? Hebu mnionyeshe, aende asiende? Na vibaraka yake waende wasiende? Na watumwa waende wasiende? Wetangula aingie asiingie? Akae na William Ruto? Ashikane na yeye mchana kwa usiku? Mtamwachilia Wetangula ama mtasimama na yeye? Na huyu Chikati mtashikilia yeye? Sasa wewe Chikati, na mimi nakuambia, mimi nitakupatia pesa wananchi, utakuwa mtu ya mwisho kutoka hapa kwa hii kiwanja leo. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hebu nione mkono mpaka kule, niangalie mkono mpaka kule. Yes. Yes. Sasa niseme hivi, watoto wa university, ngoja. Vijana ya university, relax. Sikizeni. Vijana ya university, mta relax. Nyinyi ni comrade. Mnasikia? Lakini pia wananchi wanataka kusikia maneno, sio? Uamuzi wa kesho inapangwa. Aende Wea Kabuchai home. Aende asiende? Kwani nyinyi sasa pinga mtu ambaye amefika State House? Nye mwame aenda nyu. Mwame Bungoma. Mwame. Hebu mniwekee nyimbo mimi ni dance na Wabukusu. Hey, mnasema Kenya, hey. Oh, moyo wa Kenya. Hebu muimbe. Moyo kwa Kenya Ruto. Oh, kwa Kenya. Haya. Haya. Mimi nimeona kijana mwingine ya kofia nyekundu hapa. Anaitwa Didmus Barasa. Wapi makofi yake? Sasa sikizeni. Mimi nataka ngoma ianze, ianze ama isianze? Wacha niwaite. Wacha niwaitie. Wacha niwaitie kijana Kiswahili.
Kijana anaitwa Senator Wakoli. Wapi nduru ya Senator Wakoli? Wapi nduru, wapi nduru? Aya.
Chibili, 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 chibili.
Aya. Aya.
Aya, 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 tulia, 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 tulia. Tulia, tulia, tulia.
Aya, tulia.
Basale mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli balamu. Mwasangale bakeni. Mwasangale Papa we Roma. Mwasangale Farouk Kibet. Mwasangale emboko yebunana Wakoli Wafula. Khembonekho kumulembe kwa Wafula Wakoli, Wafula Wakoli, Wafula Wakoli, Wafula Wakoli. Niseme nisiseme? Mimi nina furaha sana kuwa hapa mchana wa leo kwa sababu, Mheshimiwa Spika, niseme nisiseme? Kwa sababu safari yangu ya siasa, nilipokuwa hapa Tongareni, nilikuwa nafunza shule ya upili ya Milima, na nikiwa hapa niko nyumbani. Bandu be Milima mwangaribisye, mwangaribisye ngo, abele mwamisile. Kweli, kweli, kweli. Salamu za Wakoli, salamu za Wakoli, salamu za Wakoli, salamu za Wakoli. Mheshimiwa Spika, sitakuwa mwingi wa maneno, lakini tumekuja hapa kuchangia shule hii kununua basi. Na nyinyi mnajua basi katika taasisi yoyote ile inasaidia watu wa mazishi, inasaidia watu wa harusi, inasaidia watu wa polytechnic, inasaidia watu wa kwenda safari ya mbali. Niseme nisiseme? Ndio kwa sababu tumekuja hapa viongozi wote. Naomba maboys mtulie. Naomba mtulize boli na kila kitu ambayo iko kwa balls. Haya, sasa tutulie. Tumekuja hapa kusimama na Mheshimiwa Chikati kwa sababu leo tumeanzia kule Kitale, tumeenda Emuhaya, sasa tumefika hapa. Kesho tutakuwa Teso North, alafu tukue Lurambi. Safari ya kesho tunaanza mapema. Tunatembea hivi mkutano wote mkoa wa Magharibi, watu watujue, watu watuelewe, watu waelewe tunatoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Ama namna gani? Nyinyi mnaona tukitembea na Weta tunapoteza muda? Lazima tumtembeze Kenya nzima, watu wajue kwamba Weta amesoma, ako na kwao, ako na maono, na tusonge mbele. Ndio kwa sababu tumekuja hapa, tunataka kuambia wapinzani wetu. Juzi walikuwa sokoni kule Naitiri, kila kitu walikuwa wanasema ni matusi, ni madharau, ni makejeli, lakini sisi siku ya leo tunakuja kutoa mchango, ile pesa tunapewa na mlipa ushuru, tununue basi ya watoto wetu. Niseme nisiseme? Sisi tukiwa hapa chini ya Mheshimiwa William Ruto, hii shule ya Polytechnic tunaenda kuweka mabweni na pia tutawanunulia basi. Niseme nisiseme? Vile tunaongea hapa saa hii, tulia, tulia. Vandu ve Milima mulio? Wanda wa mukhulu asala wesio okhola oriena? Vile tunazungumza sasa hivi, kule Ndalu tunajenga KMTC ili mnapokuza na Bing'eng'e TTI, pia kule Ndalu tunakuwa na KMTC. Tuendelee tusiendelee? Na chini ya serikali ya William Ruto, hiyo barabara inapita hapa Mukuyuni, wanaenda kuweka lami. Tuendelee tusiendelee? Sisi kile tunasema, tunasema na kutenda. Wacha niwaulize, tulipokuwa chini ya serikali ya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuwahi kuja hapa Tongareni hata siku moja.
Lakini chini ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, si alikuja hapa? Hiyo ni kazi, sio kazi? Wacha niwaambie ndugu zangu watu wa Tongaren, ukienda kule Cheptais, William Ruto amejenga soko. Ukiingia Chwele, amejenga soko. Ukija Naitiri, amejenga soko. Ukienda Webuye, amejenga soko. Ukienda pale Mateka, amejenga soko. Ukienda Malakisi, amejenga soko. Ukiingia Kamukuywa, tumejenga soko. Tuendelee tusiendelee? Mimi nataka kuambia ndugu yangu, sikiza. Two term, hata asubuhi utaenda second round. Sasa tulia. Asubuhi itakuwa tu siaka, siaka, siaka. Tulia niseme. Mimi naomba watu wa Bungoma. Kuna ndugu yangu anatoka pale Trans Nzoia. Huyo ni governor wa Trans Nzoia. Yeye achunge mambo ya Trans Nzoia, sisi Bungoma tupange mambo yetu. Wacha niwaeleze sababu ambayo Bungoma tuko mbele. Ukienda Bungoma saa hii utapata passport uende ng'ambo. Natembeya ako na passport center. Ukikuja Bungoma, tunaenda tunajenga Masinde Muliro Stadium. Papa Roma amesema tutaweka kwa budget tuunde kiwanja cha michezo hapa Mbakalo. Hiyo ni kazi, sio kazi? Two term, two term, two term, two term, two term. Haya, tulia. Tulia hiyo two term. Ukifika nyumbani unamwambia geuka tupige two term. Niseme nisiseme? Mimi naomba watu wa Tongaren, nauliza swali. Munataka tutembee na William Ruto atuletee maendeleo? Ndio kwa sababu tunasema Weta enda left. William Ruto akienda left, tunaenda na yeye. Ama namna gani? 2032. Ewe noli nende omukhasi wowo, engoso yakhukhayile, noma oli darling, oli bise biolomo oli njakale, nakhubola cha wisirire khwisisi. Aba omundu yo mulayi. Efe khwenya 2032. Weta aba nono kang'onile sibala. Ne William Ruto khubola oli Papa William Ruto, khwakale nga khwakhwakala ta. Khulakenda ne Weta. Nione salamu za Weta, salamu za Weta, salamu za Weta, salamu za Weta. Nikimalizia, nyinyi watu wa Bungoma mlinipatia kazi kuwa seneta wa Bungoma. Seneta wa Bungoma sio kuwa kinanda cha mtu yeyote. Seneta wa Bungoma sio kuimbia mtu kwaya. Seneta ni kuchunga mali ya watu wa Bungoma. Na mimi kila mara nitaendelea kumkumbusha gavana aendelee kufanyia watu wa Bungoma kazi. Simama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege si mnyama. DJ, nipe Moyo kwa Kenya. Alafu nifunge hii story. Mnataka siaka, siaka? Siaka, siaka. Wacha hiyo siaka tutadunda. Nipe Moyo kwa Kenya. DJ. Haya, sasa twende, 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 twende. Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Chibili, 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 chibili. Chibili, chibili. Moyo kwa Kenya. Oe. Haya, nikimalizia watu wangu wa Tongaren. Mimi kwa heshima, 2027 ninaomba mnipe two term. Mtanipatia? Nikisema nasema two term. Wakoli! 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 William Ruto! Papa wa Roma! Chikati! Kwa hayo mengi na Sir God awabless.
Mimi huyu Wakoli aendelee ama asiendelee? Mimi napatia hii shule kwa sababu guest of honor yuko, nawapatia shilingi 300,000. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi naita muungwana kutoka Kisii, anaitwa Japhet Nyakundi. Wapi nduru ya Japhet Nyakundi?
Mnakaribisha huyu Japhet Nyakundi. Wapi mwalimu Chikati? Wapi Chikati? Chikati. Harambee tumeanza.
100.
Weka hapa toi mwalimu. Haya, huyu aendelee. Haya, tumsikize huyu kwa sababu tunataka kwenda kwa Wanga.
Haya, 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 Tongaren hoye! Tongaren hoye! Mulembe! Mulembe kandi! Mulembe mosi! Muli moyo? Muli balamu? Musangalile? Tusalimiane hewani namna hii. Tongaren, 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 Tongaren. Asanti sana Spika wetu.
Kwa heshima na upendo wa watu wa Nabing'eng'e, ile doa mnanipatia mshahara leo, nataka niwapasulie, nipasue, niwachilie, niteremushe 100,000.
Asanti sana, asanti sana Mheshimiwa Spika wetu, gavana wetu wa eneo hili, viongozi wenzangu, mimi pia nimekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu. Huyu mbunge wenu ni rafiki yangu, tumefanya kazi na yeye kule bungeni na tuko na yeye katika kamati moja. Wakati aliniambia leo ako na mchango ya kuchangia basi ya shule, mimi nimesema lazima nifike hapa Tongaren, kwa sababu pia mimi nilikuwa nataka nione ule Yesu wa Tongaren, lakini ule ambaye ameomba hapa sio yule Yesu wa Tongaren, si ndio? Mimi nashukuru sana kwa kukuja hapa siku ya leo, na nyinyi watu wa Bungoma, mimi nataka niwashukuru sana na tena sana, kwa sababu kama sio watu wa Bungoma, sisi kama chama ya UDA na Kenya Kwanza hatungeunda serikali. Nyinyi ndo mlitupatia zile kura, mlitupatia tukaunda serikali. Na mimi nataka nishukuru sana Bwana Spika wetu Moses Masika Wetangula kwa sababu yeye alitusaidia akatuwezesha tukaunda serikali kupitia nyinyi watu wa Bungoma. Mimi nataka niwavulie kofia hata kama sijavaa kofia. Na nyinyi watu wa Bungoma, wacha niwaeleze, nyinyi mumebarikiwa sana kukuwa na huyu Spika Wetangula, mtu mwenye bidii, mtu mwenye akili. Nyinyi wacha niwaambie wamama wa Bungoma, tumbo zenu zimebarikiwa kama ya Mama Bikira Maria. Huyu spika nyinyi nataka mumshike kabisa, mumshikilie kabisa, kwa sababu hapo mbele ile mipango Mwenyezi Mungu amempangia yeye, siku moja atakuwa na ile kiti kubwa kabisa na ile kalamu kubwa kabisa. Si ndio watu wa Bungoma? Si ndio watu wa Bungoma? Na leo kabla nitoke hapa, nataka mnipatie mjane mmoja. Huyu mjane anipatie watoto wangapi? Wanne. Mtoto wa kwanza ndo huyu mjane. Bas, huyu mjane, huyu mjane, bas, si ndio? Si ndio? Si mmenipatia huyu mjane? Huyu mjane nataka anipatie watoto wangapi? Wanne. Wanne peke yake, si ndio? Mtoto wa kwanza nimuite Moses Masika. Mtoto wa pili nimuite Didmus Wekesa. Mtoto wa tatu nimuite nani? Nimuite nani? Nimuite nani? Mtoto wa tatu nimuite Wakoli, si ndio? Na mtoto wa nne nimuite mbunge wenu, si ndio? Huyu wacha enda akae kwa ile kiti yangu pale. Enda ukae kwa kiti yangu pale. Watu wa Bungoma, watu wa Bungoma, nyinyi watu wa Bungoma, wacha niwaeleze. Unajua watu wengi wamekuwa wakituuliza mbona sisi tunamsupport William Ruto. Sisi tuna support William Ruto kwa sababu ya ile kazi amefanya. Viongozi hawachaguliwi kwa sababu ya mdomo ama kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya mahali anatoka. Kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Huyu William Ruto huyu mnaona barabara zimetengenezwa ambazo zilikuwa zimekwama wakati wa Uhuru. Huyu William Ruto masoko zinajengwa kila constituency katika taifa letu la Kenya. Huyu William Ruto, huyu William Ruto chini ya miaka 3 yeye ameandika walimu Zaidi ya 100, na saa hizi kule bungeni tumepitisha budget tukiongozwa na spika wenu Moses Wetangula. Mwezi ujao tunaandika walimu wengine zaidi ya 24,000 ili waweze kutusaidia katika sekta ya elimu. Huyu Moses Masika Wetangula ametusaidia kupitia rais, tumejenga madarasa zaidi ya 23,000, na hata katika sekta ya elimu tumeweka zaidi ya bilioni 784.5 ili iweze kutusaidia watoto wetu wa university, JSS na kufundisha watoto wetu na kuandika walimu. Kwa hivyo watu wetu wa hapa eneo hili, huyu William Ruto ametusaidia sana. Tunawaomba tumshike mkono, tushirikiane na yeye, tufanye kazi na yeye ili tuweze kusonga mbele. Sawa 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 sawa. Huyo ako sawa, si ndio? Huyo ako sawa, si ndio? Bas, kaa chini, kaa chini. Sawa sawa. Okay, basi Prezo, acha Prezo akuje hapa, si ndio? Prezo kuja ukae hapa, simama tu hapa. So mimi sitaki kusema maneno mengi. Mimi nataka niwashukuru na niwaambie tutazidi kukuja hapa, mshirikiane na hao viongozi wote, si ndio? Mtapatia Wakoli two term, mtapatia Wakoli two term, mtapatia Wakoli two term. Moses Masika Wetangula mtashikilia yeye mkono, na yule rafiki yangu Didmus Wekesa Barasa, mimi naomba mwaka ujao yeye mshikilie yeye mkono, awe gavana wetu wa Bungoma County. Mtashikilia yeye, mtamshikilia. Kwa hayo mengi na machache, na huyu rafiki yetu mbunge shikilia yeye pia. Mimi nataka nitoe shilingi 100,000 kusaidia katika ujenzi wa shule, na kwa sababu mbunge wenu ni rafiki yangu, hii jeshi yote mkienda nyumbani, mimi namuongeza 50,000, mkienda muende kama muko sawa, si ndio? Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Asante sana. Haya, huyo muungwana ni sawa ama si sawa? Mimi nauliza watu ya Bungoma, aendelee ama asiendelee? Wacha tuite mbunge wa Lugari, anaitwa Nabii Nabwera. Wapi makofi yake na nyimbo? Haya, haya.
Halo. Tongaren oye! Naitiri oye! Na Ving'eng'e ha! Weta pa! Wakoli oye! Chikati! Ruto oye! Ruto oye! Ruto pa! Ruto! Ai, watu wa Tongaren mulembe. Unajua mimi ni jirani yenyu hapa ng'ambo, si ndio? Mimi ndio nafunga kule na mimi pia ndio nafungua kule. Kama jirani mwema, mumenikaribisha ama hamjanikaribisha? Mumenikaribisha? Basi mimi ndio simba ya kule, si ndio? Sasa mimi nina mambo machache sana. Jambo la kwanza, nimefika hapa kuuliza swali. Nyinyi watu wa Bungoma, Waluhya tumehangaika miaka mingi, Waluhya tumeteseka miaka mingi. Mtashikilia huyu Weta tusukume mbele ama mtamshikilia? Mtashikilia Weta? Hebu nione mkono ya Weta. Hebu nione mkono ya Weta. Nataka mnisikize. Nataka mnisikize. Nataka nipatie huyu Faruku ujumbe. Miaka mingi sana sisi kama watu ya Mulembe tumetumika. Wakati wa Kenyatta tulitumika. Wakati wa Moi tulitumika. Wakati wa Kibaki tukatumika. Wakati ya Uhuru tumetumika. Lakini wakati hii, lero luno, lero luno, lero luno, tuna ombi moja tu, tuna ombi moja kwa rais wa Kenya, kwamba sisi tutampa kura yote mundu khu mundu, si ndio? Na tukimpa kura yote mundu khu mundu, Wakimaliza, kiti ikuje wapi? Kiti ikuje wapi? Hebu nione watu wale wanasema Weta, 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 Weta. Hivyo ndio mnasema? Nyinyi ndio mmesema? Nyinyi mmesema? After Ruto is Weta. After Ruto is Weta. Bas, jambo langu la pili, kama tunaamini kwamba Ruto akimaliza, Mulembe Nation takes over, si ndio? Lazima tuna kazi 2027. Kazi ya 2027 ni kuhakikisha kwamba tumetengeneza daraja ya kupandia 2032, si ndio? Hiyo daraja inaitwa nani? William Ruto, si ndio? Daraja inaitwa nani? Haya, hebu ni William Ruto mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara. Wacha niwaambie watu ya Tongaren, mbona tupatie William Ruto tujenge daraja 2027? Tangu uhuru, tangu 1963, hakuna wakati Kenya imejenga barabara ya lami zaidi ya kilomita 1000 hapa Western, ijapokuwa wakati wa William Samoei. Hata ile ya kwangu, ile inatoka pale kwangu inapita hapa Naitiri kwenda Sekendu, saa hii wameweka lami, wamefika Selebon, inaelekea kwa daraja, eh? Si ndio? Jambo la pili, hakuna mtu amefikiria kina mama. Mama zetu wamekuwa wakinyeshea miaka zote. Saa hii kila mahali kunajengwa soko. Uongo ama ukweli? Halo? Harambee! Harambee! William Ruto! Jambo langu la mwisho. Jambo langu la mwisho. Ili William Ruto afaulu akiwa rais, lazima tumpatie jeshi. Lazima tumpatie jeshi. Hapa tuna jeshi. Anaitwa John Chikati. Khuchiro, roti khuchiro, ngoroti khuchiro, wa Chikati, wa Wakoli, khuchiro, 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 wa Chikati. Harambee! John Chikati! Bwana Wakoli! Harambee! William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! Preso wa Kenya! Basi nataka nimalizie. Namalizia. Nina ripoti ya kuwapatia, tangazo maalum. Timu ni mbili inajiandaa kwenda uwanjani. Timu Maendeleo ambaye ni timu yake William Ruto. Alafu timu ya ukabila ambaye ni yake Riggy G. Timu ya Wamunyoro, golikipa ni Martha Karua. Nambari 2 Riggy G. Nambari 3 James Orengo. Nambari 4 Jack Wamboka. Nambari 5 Methu. Nambari 6 Eugene Wamalwa Malwa. Nambari 7 Wambua. Nambari 8 Muturi. Nambari 9 Kalonzo Musyoka. Nambari 10 Fred Matiang'i. 11 Maraga. Timu Maendeleo. Golikipa John Chikati. Namba 2 ni John Makali. Anacheza nambari 3 Nyakundi. Nambari 4 Farouk Kibet. Nambari 5 Wakoli. Nambari 6 Moses Wetangula. Nambari 7 Bernard Shinali. Nambari 8 Wycliffe Oparanya. Nambari 9 William Ruto. 11 Musalia Mudavadi. Nambari 10 anacheza Didmus Didi. Kipenga inalia. Kipenga inalia. Mpira uko katikati. Referee anasabua wachezaji. Anaangalia huku kwa linesman. Anaona Innocent Mugabe anabeba kitambaa. Pande hii anaangalia Wanyama anabeba kitambaa. Mpira unawekwa katikati. Anachukua Moses Wetangula. Anapasha misuli.
Anampatia Shinali kwake Wycliffe Oparanya, anamchenga pale Eugene Wamalwa, anatoka huko Methu, Methu anashika na mkono, inakuwa ni mpira ya kurushwa. Anakuja kurusha Nyakundi, Nyakundi anarusha mpira kwake William Ruto, anachukua kwa kifua, anachukua kwa kichwa, anampatia Musalia, anarudisha Weta, Weta na mpira, Weta anachenga, anampa William Ruto, go! Mpira umeingia. Referee analeta mpira katikati tena, anachukua pale Eugene Wamalwa, anampatia Jack Wamboka. Wamboka anapika pale mbele kumtafuta Kalonzo Musyoka, anaruka John Makali kwa kichwa, anaipiga kwake Didmus. Didmus kwenye wingi anakimbia, anamchenga pale Rigathi, Riggy G anamchenga Orengo, anakwenda anapiga, anaenda kwa Shinali, Shinali kwake Mudavadi, Mudavadi anaangalia, anapiga kwa kichwa kwake Weta, Weta anajenga, anajenga Eugene, anajenga Wamboka, anajenga Wambua, anampea Ruto, Ruto anakwenda, Ruto, Ruto anakwenda, Ruto anashikwa na kuangushwa chini, ameangushwa na Jack Wamboka. Inakuwa ni mpira ya penalty, ni penalty. Jack Wamboka alimshika Ruto kwa mguu, sasa ikawa ni mpira ya kupimwa. Mpira inawekwa katikati, Ruto anarudi nyuma, anaongea na Weta, anaongea na Weta, anarudi nyuma, anavuta wewe, anakwenda, goal!
Aya, huyo rafiki ya mjumbe wenu ameleta 50,000. Wapi makofi ya Naibi? Mimi nauliza mbunge kutoka Likuyani anaitwa Innocent Mugabe. Wapi kelele na nduru yake na makofi? Huyo hatasema mengi kwa sababu tunakimbia huko. Asante mheshimiwa.
Hey, Tongareni oye! Na Ving'eng'e oye! Vijana fire! Kina mama oye! Asante sana. Mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wenu hapa jirani yenu pale naitwa Likuyani. Si mnajua huko? Na nimepata mwaliko kutoka kwa mbunge wenu ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa Mheshimiwa John Chikati. Na akaniambia leo anataka shule ya Naving'eng'e ipate basi. Itapata haitapata? Sasa mimi nimefika hapa siku ya leo tushirikiane na yeye tuweze kusaidia shule yetu iweze kupata nini? Basi, si namna hiyo? Na yeye anapenda masomo sana, si ni kweli? Na anapenda watu ya Tongareni sana. Mtampatia two term huyu Chikati? Hebu nione two term ya Chikati. Na pia sisi tuko hapa ili pia kuweza kuelezea watu wetu kwamba sisi watu wa mkoa wa Magharibi, watu ya Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia, Vihiga na Busia, kwamba kwa miaka mingi sana sisi ni watu ambao tumeachwa nyuma kimaendeleo. Sisi ni watu ambao wa serikali kuu ambazo zilitangulia pale zilitunyima maendeleo, zikatudharau, hazikuleta maendeleo katika sehemu yetu. Lakini wakati huu kupitia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi na ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, tumeanza kuona kwamba maendeleo inakuja sehemu yetu. Na kwa mara ya kwanza hata hapa hii barabara ambayo Chikati anasema ya kutoka kule, ya kutoka Naitiri kwenda wapi Misikhu, inatengenezwa, si namna hiyo? Kupitia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula tulikata hiyo barabara. Sasa ile ya Mfupi itakuwa na laini yake, ile ya kutoka Brigedia kwenda Matunda kule kwangu itakuwa na laini yake. Sasa makontrakta wote wataingia barabara hii, barabara zote zifanye nini? Zikamilike, si namna hiyo? Na rafiki yetu hapa Nabii ametengeneza ya kutoka Turbo ikuje Naitiri iende mpaka wapi? Sikhendu, si namna hiyo? Si inakuja? Na sasa iko vijana yetu kule Nairobi, iko vijana yetu kule Nairobi Kuna vijana wetu kule Nairobi ambao hawajui zile shida tuko nazo hapa chini. Hawajui kwamba barabara zetu ni mbaya, hawajui kwamba hatuna stima, hawajui kwamba hatuna maji, na wao wanadanganywa na wale watu ambao walitunyima hii maendeleo kwa miaka yote. Wao ukienda kule kwao barabara zinapita zote, ukienda kule kwao wana maji ya mifereji, wana stima. Na sisi wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto ameanza kutuletea hapa hii maendeleo, vijana wetu wanadanganywa, wanaanza kuimba wimbo ambao sisi hatutakubaliana nao. Na sisi tunawaambia kwamba sisi watu wa mkoa wa Magharibi mara hii tunakaa ngangari kupitia viongozi wetu, na tumeweka macho yetu pale mbele. Mwaka wa 2032 tunataka rais wa sita wa Kenya asiwe mwingine, awe ni Moses Masika Wetangula. Mimi nauliza Tongareni, tuko tayari kusukuma Papa wa Roma mbele? Hebu nione mikono ya Papa wa Roma. Na sasa ndio tukamilishe hiyo hesabu. Ni lazima tumchague William Samoei Ruto. Wale watu wanataka kuharibu hesabu yetu ya 2032, tunawaambia washindwe kwa jina la Yesu. Si namna hiyo? Si sisi tumepanga 2032. Wale wanataka kuharibu hesabu yetu watusukume 2037, sisi tunakataa. Kwamba sisi macho yetu tumeweka katika urais wa 2032, na ule mtu ambaye sisi tunaangalia ni Moses Masika Wetangula. Si namna hiyo? Asanteni sana Tongaren, pia mimi namsaidia kuchangia pesa ya basi na shilingi 50,000. Comrades Power! Comrades Ria! Comrades Tibim!
Asante sana. Wacha niite muungwana anaitwa Didmus Barasa.
Bandu ba Tongareni mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mwasangale khumbona. Nione wale wamefurahi kuniona kule nyuma. Salale. Mimi ndio niendelee. Natoa mchango yangu ya basi ya shilingi 200,000. Alafu mimi nimefika hapa ili kushiriki hafla hii, ndio shule hii ikuwe na school bus. Na nimekuja kuona na watu ya kutoka hapa Naving'eng'e. Niwashukuru vile mumenishikilia, munishikilia mpaka nikuwe gavana ya Bungoma. Iko wakora wanapita hapa kila wakati, wanasema mimi siwezi kuwa gavana ya Bungoma. Nyinyi mkiona mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa, siko sawa? Nione ya kusema niko sawa? Bas. Kwa kura ya urais, kwa kura ya urais wa nchi ya Kenya, mwaka ujao, mashindano itakuwa kati ya wale ambao wameleta maendeleo ya kujenga shule, ya kuunda barabara, ya kurekebisha hospitali, na wale wa kabila, wale ambao walikuwa kwa uongozi miaka mingi, lakini hawakutumia nafasi yao kuleta maendeleo kwa wananchi. That is going to be the contest for next year. Na wale ambao wanapenda kuwa na mazoea ya kutukana rais wa nchi ya Kenya, I want to tell them William Ruto will be competing against his own track record. He will be seeking to break his own track record. Na wale ambao walikuwa wakubwa zamani na tukawafukuza for the way of impeachment, wale ambao walikuwa mawaziri zamani, akina Eugene Wamalwa, na waambie wasikuwe na wasiwasi, ufalme wa duniani ukiteleza, watafute ufalme ya mbinguni ambayo iko free. Hawa wakora waende wasiende? Watembee wasitembee? Nione ya kusema ila wakora watembee. Na pia niwashukuru, wakati wale walikuja kutembea hapa juzi, mimi mkasikia mimi niko area, mkahama huko, mkakuja mahali mimi nilikuwa. Sababu ya ile upendo, sababu ya ile upendo, mimi naongezea huyo John Chikati pesa ya kuwapeleka nyumbani. Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Mimi mwenyewe nibaki? Mnataka mimi mwenyewe nibaki? Hiyo ni maneno gani, nibaki?
Sasa mimi na Chikati tunabaki hapa, mkienda nyumbani Bungoma tunawapeleka nyumbani. Mungu awabariki sana.
Haya. Mambo watu ya Tongaren oye. Watu ya Tongaren oye. Sasa wacha niite muungwana mwingine kutoka Webuye East. Anaitwa Mzungu. Wapi makofi ya huyu Mzungu? Niangalie kwa mkono. Haya.
Aya.
Haya.
Aya, Nabingenge oye! Tongareni, Bwana asifiwe. Tongareni, harambee! Harambee! Wacha tuone two term ya William Samoei Ruto, ya William Samoei Ruto. Abandu befu ifwe khwichile ano sikila khwamusima, khulenyanga esikulu sinyole ebasi. Ne esikulu sinyole ebasi, seli basi yesikulu siong'ene tawe. Hiyo basi pia ni akina mama wa hapa. Hawa mama pia watumie hiyo basi kufanya biashara yao. Si namna hiyo? Tununue basi ama tusinunue basi? Nunue basi, inunulike ama isinunulike? Sisi tukitafuta kura kama Kenya Kwanza, chini ya William Samoei Ruto, chini ya Papa wa Roma, chini ya huyu Kenneth Makelo Lusaka, tulisema tajenga mashule. Si namna hiyo? Tulisema hii barabara ambayo ilikuwa imekwama lazima tuikwamue. Yeye ndiye amefanya hii barabara ya Misikhu, contractor amepatikana wa kuja kumalizia hiyo barabara. Ile barabara ya Mfupi pia contractor amepatikana, anakuja kujenga hiyo barabara. Masoko pia inajengwa. Si namna hiyo? Hata wamama tunaweka hao pesa kwa mfuko. Ndio sisi tukisema ni two term ya William Ruto, si two term ya free. Ni two term sababu Ruto anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya kazi ama hafanyi kazi? Tumpatie two term ama tusimpatie? Na nyinyi mmeona uongozi imetoka kule Ukikuyuni, imefika hapa Turbo. Jameni, mnataka tena hii uongozi rudi kwa kweli? Si imefika hapa Turbo? Si hapa tunapringisia alafu inakuja hapa Bungoma? Mnatamani ikuje hapa Bungoma ama isikuje? Kama mnataka ikuje hapa 2032, lazima mwaka ujao tusaidie William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Tutamsaidia ama tutamsaidia? Na nyinyi watu wa Tongaren, jameni, nyinyi mnajua hii maneno, si ndio? Ule bibi ambaye uko naye kwa nyumba, kwa bedroom, na ule bibi ambaye, ule naliaka ambaye unaota huko nje, bibi gani ndio wako? Mwenye ako bedroom ama ule ambaye unaota? Wa bedroom ama ambaye unaota? Kati ya wakora wakina Wamunyoro na William Ruto, nani ako bedroom? Ruto ndiye ako bedroom ama yuko bedroom? Tutamuunga mkono, na tunataka mwaka ujao tupatie Ruto kuanzia kwa MCAs, tumpatie wabunge, tumpatie magavana. Na tukifanya hivyo hapa Western, tutaonyesha kwamba 2032 pia Mluhya ako ready kuwa rais wa nchi ya Kenya. Tutaunga Papa wa Roma mkono. Tutaunga Papa wa Roma mkono akuwe rais 2032. Nyinyi mnajua chama ya Papa wa Roma? Mnajua chama ya Papa wa Roma inaitwa nini? Wacha nione Ford Kenya, nione Ford Kenya kwa mkono, Ford Kenya kwa mkono, Ford Kenya kwa mkono. Asanteni sana. Na huyu Chikati je? Chikati mnampatia tano tena? Mnampatia tano tena? Na Wakoli? Na Wakoli? Na gavana mnapatia nani? Ati mnapatia nani? Ai, wewe nyinyi mwache mchezo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.
Pia mimi nasindikisha Chikati na 50,000. Thank you.
Wapi makofi ya huyu muungwana ya East? Wapi makofi yake? Hebu nione kwa makofi ya huyu. Wacha niite rafiki yetu Dan Wanyama, mbunge wa West. Wapi makofi ya Dan Wanyama? Hebu mpigie makofi niangalie. Haya.
Asante, asante.
Bamenywa ba Tongaren, namukhesia ndi mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni nyote haleluya. Yangu ni machache. Wananchi wa Kenya, wananchi wa Tongaren, mimi niko hapa kwanza kwa mwaliko ya ndugu yangu John Chikati. Niko hapa ya pili kwa kuweza kupigia debe His Excellency Dr. William Samoei Ruto, na niweze kuambia Wakenya mahali popote walipo kwamba kiongozi na rais ambaye ameweza kusawazisha rasilimali ya Kenya pembe zote za Kenya kwa muda mfupi ambao ni miaka 3 ni William Samoei Ruto peke yake. Hajabagua nchi yetu, hajabagua sehemu yoyote, na ndiposa nataka kuwarai Wakenya mahali popote walipo kwamba tupatie His Excellency William Samoei Ruto mara ya pili amalize tamu yake kikatiba ili tuweze kupata maendeleo ambaye anatufanyia. Na haswa watu wa Magharibi, tangu tukuwe na marais, yule rais ambaye ameweza kutuletea maendeleo kupita watu wote ni His Excellency William Samoei Ruto. Cha mwisho, ameamua kwamba akimaliza, omanye Kenya khurera bwami buno Western. Nono bandu befwe, mukhatima ta, ne mukhakhola murio, mwayika embwa lusekhe tawe. Khakhwime nende William, amale, mala akhurere bwami Western, omanye enyala khubatese. So please, bubwami bwiche waena? Western, mala bandu bakhole bariena? Bamenye bulayi ili baendelee bulayi. Mumakali akako, sibofu bandu basi, esiku iyo neyola, chokhupa ekura. Sayi khulakesianga khubukula bipande. Nosima okhola orio bele kimiaka kiabira. Sayi sipande obukula bila khurunga sindu tawe. So tafadhali, nekhwenya khubwami bwiche, khukhole kamenaka, mala mumakali khunyola ne 2027, nekhupila William Ruto ekura ili bubwami bwiche Western. Mumakali ako, Wele amulinde.
Asante sana. Wapi makofi ya Dan Wanyama? Huyo Dan Wanyama aendelee ama asiendelee? Ako sawa, si sawa? 100,000 kutoka kwa Dan Wanyama. Wacha niseme hivi, wewe wananchi hapa, Didmus Barasa na John Chikati, msitoke hapa kabla mjamalizana na wananchi wa hapa Bungoma. Mnasema Didmus Barasa abaki hapa? Ule Chikati abaki hapa? Nyinyi ni, wacha niwaulize, ngoja, wewe kijana. Nyinyi ni watu ya Papa wa Roma ama sio Papa ya Roma? Hebu nione hii picha hii, niangalie mpaka kule nyuma kama nyinyi ni very good. Saa ile Papa wa Roma anakaribia hapa, sitaki kuona watu mbali. Iko nyimbo inasema, "Kwenu bandu bachayanga." Mnajua hiyo nyimbo? Bandu bachayanga, weta wetu wafanye nini? Very good, tutaimba hiyo. Wacha niite kwa haraka kwa sababu ya time, mbunge ya Bungoma, mbunge ya Kanduyi, anaitwa Makali. Wapi nduru ya Makali nione kwa mkono? Hey.
Haya, haya, haya. Bandu be Tongaren mulembe. Bandu be Nabingenge mulembe. Mwasangale bakeni. Mwasangale Sir Faruk. Mwasangale Papa Roma. Nolekhe emeloko chefwe chibili, chibili, chibili. Asante, asante, asante. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi sana watu wa Tongaren kwa kutupatia huyu kiongozi anaitwa John Murumba Chikati. Khubela bandu befwe 2022, ese nabe mwaleyo ng'ang'ana nende party leader, omu party leader, Ni ana nende SG mara nyenye kwa heshima mkampatia kura akakuwa mbunge wenu. Naona mubolanda kamukhola chibili chibili cha Ford Kenya. Na kwa hiyo heshima mlimpatia, saa hii niye Secretary General wa siama siefu. Sasa manye murio. Tamukhola chibili chibili khubone. Ya pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Chikati kwa maendeleo ambayo anafanya hapa. Sasa leo vile ametuita sisi hapa, si basi tunayo. Basi tunayo hatuna? Basi tunayo hatuna? Asante, asante. Cha tatu, safari ya kesho hufungwa leo. Bandu befwe khwatamananga khwanyola line 2022 khwang'ona serikali. Na saa hizi sisi ndio serikali. Babandu sakhabeng'wila khwitikiyeyo. Tutakubali tutoke ndani au waingie ndani, ama sisi tunabakia ndani? Sisi Tongareni hapa tunasema tunabakia ndani. Sema ndani, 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 ndani. Sasa wacha niwaambie siri. Silaha yenu, silaha yenyu ni kitambulisho na kadi ya kura. Vijana mpo? Comrades mpo? Hebu nione wenye wako kadi tuone. Asante, asante, asante. Mimi nataka tusimame sisi zote tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027, Mwenyezi Mungu akitufikisha huko. Sisi wote tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Tuko nyuma ya... Na kuna wimbo ambayo inasema, anayekupenda mnafanyaje? Anayekupenda mnafanyaje? William Ruto anatupenda, hatupendi? Tutapendana na yeye? Mnapendana na Papa wa Roma? Mnapendana na Chikati? Mtampatia two term? Hebu nione two term ya Chikati. Hebu nione two term ya William Ruto. Mimi nasindikiza rafiki yangu John Murumba Chikati mwenye tuling'ang'ana na yeye sana, SG wa chama cha Ford Kenya, shilingi 50,000.
Asante sana. Na wa mwisho ndio niite, wacha niite MCA wa area. Tafadhali Mama Kibaba. Speaker wetu na MCAs wakuje. Ngoja ndaita Shinali, it's okay, I know. Mama Kibaba aseme tu jambo.
Aya, Tongareni oye!
MCAs, MCAs.
Tongareni mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Vijana oye! Vijana mwa. Mimi naitwa Nancy Nanyama Kibaba. Nataka kuwauliza swali. Hii kiti ya Mama County mnataka change ama hamtaki change? Mwenya change? Ndomanga nandi khwaila nanjala kakhurerere njala, khakhwile nanyama arere sina? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, mchango. Aya, huyu area MCA, pigeni yeye makofi.
Wamama oye! Wamama oye!
Sema tu.
Asante sana. Siku ya leo ni siku ya wageni wetu. Mimi kama mama wenu nawakaribisha wote tuweze kujenga shule yetu. Vijana oye! Asanteni sana.
Wapi huyu? Wapi Situma? Wapi Saddam? Wapi Saddam?
Omwana wa Barasa oyu ngo omanyile. Nocha Kimilili balebe bamumanya. Oyo niyo mubunge balebe wa Kimilili. Nocha Kamasielo balebe bamumanya. Ekamusinda bana befwe bamumanya. Akaba Kamusinga balebe bamumanyile. Kamutime mu Kamusinga bamumanya nywe. Kamukuywa bana ba papa bamumanya. Daraja Mungu balebe ndi bamumanya. Ebipera bana ba papa bamumanya.
Kura ya tutam nionyeshe. Leo tumefika hapa kuomba watu wa Tongareni, kura ijayo ni ya William Samoei nani? Nionyeshe Ruto. Tutam. Tutam. Sasa naomba watu wetu wa Tongareni, wenye hamjashika vitambulisho mshike. Mwenye hamuna kura mshike kura. Silaha yetu nini? Silaha yetu nini? Kura.
Ili 2027 tupikie rais wetu William Samoei Ruto second term. Sawa sawa? Chikati tamu ya ngapi? Mbili. Wakoli tamu ya ngapi? Asanteni sana. Naitwa Emmanuel Situma, Speaker wa County Assembly ya Bungoma.
Asante.
Sawa sawa?
Sema.
Wacha nisindikize mbunge Chikati na shilingi 50,000.
Asante sana. Wacha huyu aseme China ni China tu, hao wengine wote China. Haya.
Mulembe. Mimi naitwa Jemima na mimi pia nimekuja kusindikisha mbunge kuchangia watoto wetu wapate basi. Hata hivyo mimi ni mfuasi sugu wa Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa. Kwa hivyo nimekuja kuwasindikisha na shilingi 10,000. Mimi pia ni mshauri wa gavana. Asanteni.
Haya, speaker, nitatotishi ninyi.
Bandu ba Tongareni mulembe. Mulembe swa. Muli moyo. Basi mese nalikhuwa selala lyongene. Nabulayi khwirane musirikari khunyole even 10% and khuba mu opposition 90%. Khulerana musirikari sese khesindikisiekho epasi ne chielfu 20 ese banyongesa nama maraka rututi.
Huyo anaitwa, huyu ni director ya NEMA, pesa yako 10,000, mnamjua yeye? Asante sana. Huyo ni msichana anasijua anatafuta nini. Sikizeni. Huyo anatafuta nini? Anataka hapa. Huyu anaitwa Nedi, anatakiwa kuwa MCA. Asante sana. Ameleta 5,000. Recho pia.
Recho Makoha, aspirant Milima.
Recho Makoha anatafuta MCA 5,000. Asante sana. Wewe? Solomon Kikenyi anatafuta. Asante sana. Eh? Bernard Kaitano anataka MCA. Asante sana. Asante sana. Wacha watu ya Tongareni, hebu niangalie mkono wenu tena. Tuko na mgeni anaitwa Bernard Shinali, mbunge ya Ikolomani. Wapi nduru na kelele ya Bernard? Hebu mshangilie Bernard Shinali. Hebu shangilieni, amekuja kuchangamka na watoto, ni sawa? Haya, asante.
Haya, Bungoma oye! Watu wa Bungoma mirembe. Muralitako. Bas, wacha ninene maneno mawili peke yake. Kwanza nataka kumsalamia, nimwambie watu wa Kakamega wamesema mko pamoja. Mimi watu wa Kakamega tumekuja hapa kuja kuhakikisha kweli nyinyi tuko pamoja. Muko pamoja na Weta? Muko pamoja na Ruto? Bas, sisi kule Kakamega, si ni hapa ng'ambo? Waluhya wa hapo, watoto wenu wa hapo, tumeamua ya kwamba hatutakaa nje ya serikali 2022, kwa sababu Oparanya ako hapo ndani, Weta ako hapo ndani, Musalia Mudavadi ako hapo ndani, na wako hapo mbele. Ila tunasema Kakamega hivi, swali yetu ni moja tu, tunasema tutatembea na William Ruto na yeye 2027 namba 2 nyuma yake akuwe kijana wetu wa kutoka Western. Nyinyi mnasemaje Bungoma? Mnatuunga mkono? Mnatuunga mkono? 2022 namba 2 wa Kenya atoke Western Kenya, na 2032 a take over, si ndio? Na akifanya hivyo mtapeleka kura mahali pengine? Mtapeleka kura mahali pengine? La mwisho, vijana wetu wa Nyota, tarehe 8 Mheshimiwa Rais amesema pesa yenu ile ilibaki nusu anaenda kurelease yote Kenya mzima kwa siku moja hiyo. Muwe tayari. Ikifuata, sisi tumemuuliza through huyu Mheshimiwa Weta ya kwamba umeangaliako vijana, sisi tunataka sasa uangalie pia wamama.
Wale wanauza mboka, wale wanafanya biashara sokoni waweze kupata hiyo pesa pia kwa mpango huo. Tunatembea njia hiyo, tutatembea pamoja na wakulima pia. Mimi nataka kumwambia kupitia rais, mwaka huu amesema ya kwamba mbegu ya kupanda miche ya kahawa ameweka shilingi bilioni 1, tusisumbuke tena kununua, tupande kahawa itupatie pesa. Tunaelewana? Nyinyi mnapanda kahawa? Mtapanda kahawa? Sasa rais amesema kahawa hiyo ipewe wananchi wetu wa area hii for free, na ametoa pesa ipatiane hiyo kahawa. Mimi sitaki kunena sana, shauri lengo langu hapa ilikuwa kuhakikisha tutatembea njia moja kama Western Region. Tutatembea njia moja kama Western Region. Number 2 is to make sure sisi tunakubaliana ya kwamba hatungoji 2022. Tunataka tuonje 2027. Alafu nichangie basi yetu ya Naving'eng'e Secondary School. Nawaletea shilingi 50,000.
Asante sana mheshimiwa rafiki yetu kutoka Ikolomani. Na kuna mbunge Kesha wanaunga hawa walimu wetu wa kitaifa. Wameleta 54,000. Wapi makofi yao? Sasa wacha tukaribishe Kufuela, alafu niombe nyinyi baada ya Baba Roma tusiwe na tabia kukimbilia ndege. Didmus amekubali atakaa awe mtu ya mwisho hapa. Wacha niwaulize nyinyi mnasema, nataka nisikie sauti yenu. Ngoja wewe, nataka kusikia sauti yenu, tusichanganye maneno hapa. Nataka nisikie sauti yenu. Kama mnataka tupeleke habari njema kwa Wakenya wengine kwamba Western wanasimama imara, hebu nione mkono kama mnasema tutasimama imara. Mimi nikisema harambee mnasema Weta. Harambee! Mtasimama imara na Weta? Huyu gavana wa Bungoma, Kufuela, John Chikati, Didmus Barasa, huyu kijana anaitwa Dan Wanyama, hao viongozi wenu wa magharibi mtasimama na wao? Hebu nione kwa mkono mara ya mwisho. Sasa karibisheni Kufuela, na yeye tena atafuela, na nyinyi mtafuela fuela mpaka mtaingia nyumbani, si ndio? Mnapenda huyu gavana? Wapi makofi ya gavana ya Bungoma?
Haya, nikisema harambee mnasema harambee, harambee. William Ruto, William Ruto, Wakoli, Chikati, wale wote wanataka viti. Najua mimi nimelima ni Roma, ninaenda nyumbani. Bas, oh, Didmus yako hapo. Haya, nataka kusema hivi. Mimi pia nimekuja hapa kuchangia shule wapate basi. Na mimi sio mgeni hapa. Katika muhula wangu wa kwanza, mimi nilinunulia hii shule shamba. Nikawaletea maji 30,000 tangi hiyo mimi ndio niliwaletea. Na leo pia nimekuja kuchangia basi ili watoto wetu waweze kufanya nini? Kusafiri kwenda sehemu zingine. Ya pili, na ndio nitawaambia kwa nini tutataka tupatie Mheshimiwa William Samoei Ruto kura ya pili. Tangu dunia iundwe, mimi nikiwa gavana wenu, mimi ndio nimeweka lami ya kutoka Naitiri kwenda paka Birigidia. Imebaki kilomita 1 tuweze kumaliza. Ile ya kutoka Naitiri kwenda Misikhu, vile mmeambiwa, tenda imemalizwa, yule Mchinese alishindwa, amefukuzwa, inakuja kutengenezwa pale. Ya tatu, hapa wakati tunaongea hii maternity wing, mimi nilienda M-Pesa Foundation nikawauliza, wamekuja wakaweka Naitiri a modern maternity wing. Ile soko inaendelea sasa hivi ni kitu ambayo inaendelea kujengwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kulialala mza kulialala. Hii barabara ya kutoka Turbo Ipite Naitiri iende mpaka Sikhendu. Tayari contractor ako kwa site, itakuja kupita hapa na kubadilisha sura ya upande huu. William Ruto amefanya kazi, hajafanya? Hajafanya, amefanya? Basi lakini kama tunataka afaulu, nataka tufanye hivi. Lazima tujiandikishe kupiga kwa wanakura. Target ya Bungoma ni watu milioni 1, lakini tunavyozungumza hivi sasa tumefikisha only 728,438. Kwa hivyo bado tuko na asilimia karibu 200 tufikishe 1 million ile ambayo tunataka. Juzi tumejaribu, si ni kweli? Juzi tumefanya registration ya vitambulisho. Target ilikuwa tufikishe 54,000, lakini tumefikisha 42,356. Kwa hivyo tumebaki karibu 11,000 tufikishe target yetu. Kama tunataka tusaidie Mheshimiwa William Ruto, na tunamsupport kwa sababu for the first time yeye amebalance nchi yetu. Juzi tumekuwa na madaraka kule Wajir, mahali ambayo ilikuwa haijawahi kufika. Kuna mambo ya affordable housing inaendelea. Kuna soko hapa Naitiri inajengwa. Kuna kiwanja ndege kule Matulo tunaweka terminal. Kuna smart city inajengwa kule Bungoma. Amefanya kazi ama amejafanya? Na tutamchagua kulingana na ile kazi amefanya. Wale watalii wengine walikuwa hapa juzi, wakatembea hapa, wakatudanganya, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa, Mheshimiwa Spika aliuliza kwamba wakati rais alikuwa hapa kwamba tuongezewe appointments na kazi, wakatuambia shares zetu zilikuwa zimeisha. Sasa kama shares zilikuwa zimeisha, zimetoka wapi wakati huu umekuja kufanya utalii hapa? Wakora wakwende wasikwende? Wakwende wasikwende? Wewe umeona Kalonzo Musyoka mara ya mwisho hapa siku gani? Umeona Matiang'i hapa mwisho lini? Umeona Martha Karua ya mwisho hapa lini? Mliona Ruto hapa lini? Si alikuwa hapa juzi? Akatuletea computers, akakuja akafanya maendeleo hapa. Na ndio acha niwaulize mai. Ewe no upe chapati urechanga lubeka luna mopindwanga. Opindwa nyabe chapati ta, ndi niyo two term. Kwani unafikiria two term ni gani? Si saa hizi tuko na World Cup, si inaendelea? Mchezo inachezwa dakika ngapi? 90 minutes. Tunakuanga na kipindi ya 45 half time, alafu 45, 90. Kwa nini hatutaki Mheshimiwa Ruto amalize mpira 90 minutes? Si atamaliza 90 minutes? Amalanya kawaida, amalanya kawaida. Sisi tutakuwa hapa. Kwa hivyo, kwa sababu tumesema uongozi tunataka 2032 pia ikuje hapa. Tusimame hapo, na hesabu ni ngumu. Hesabu zerinume. Lakini Ruto akienda, anaenda miaka ngapi? 5. Yaani atamaliza 5, tunamuongeza 5. Rais mpya akikuja, ana katiba inasema afanye miaka ngapi? 10. It means atafanya miaka 10. 15 ni njia gani fupi ya kufika kwa urais? Sekirikirano. Huyo ukiweka mpya tutaenda miaka 10. Tukiweka Ruto amalize yake 5 ni shortcut. Alafu tunapiringisia kutoka hapa Turbo inakuja huku kwetu. Khulialala. Hebu nione wale wanasema William Ruto two term, two term, two term, two term, two term. Basi, mimi nafanya hivi. Katika kuchangia basi, hapa nimeleta shilingi 100,000. Na pia Mheshimiwa Chikati na Mheshimiwa Didmus nawachia shilingi 100,000 ya kupatia raia ili waweze kukula, waende nyumbani pia kama wamefurahi. Kwa hivyo 100 ndio hii ya mchango, 100 ndio hii, oreho mfuko, mtembee mkienda nyumbani mkuwe na kitu na kitakayo namna hiyo. Kalika hiyo. Natosha, mimi ni kufwela, si kufwela? Kufwela ama si kufwela? Kufwela ama si kufwela? Haya, wacha tuchukue nafasi hii. Weka muziki ya two term, weka muziki. Nikaribishe mheshimiwa wetu Speaker Moses Masika Wetangula, daktari. Weka muziki, weka muziki. Weka, weka, weka. DJ, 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 DJ. DJ, DJ. DJ, DJ, DJ. Use this one.
Haya. Vijana hoye!
Nabigenge hoye! Tongareni hoye! Chikati hoye! Wakoli hoye! Didi hoye! Vandu vefwe mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli moyo? Sesi ndi moyo. Nina furaha kubwa sana kuja hapa Tongaren kwa rafiki yetu Secretary General wa chama John Murumba Chikati. Ametualika hapa kusaidia hii shule ipate basi, na hiyo tutasaidia, na hiyo basi tutaipata, na ikiingia isiwe ya shule peke yake, is a social asset ya kusaidia shule jirani, kusaidia wananchi na kusaidia kila mtu. Leo hii tukiwa hapa, mumesikia wenzangu wakiongea. Kenya iko mbioni. Ne khulukendo luno, bakhanyala ta balarama enyuma, banyala ta khulacha nabo khulutabusi. Tunawaomba nyinyi ndugu zangu hapa Bungoma, hapa Tongaren, kwanza kabisa nawatolea kofia kwa sababu 2022 tulisimama pamoja, tukapiga kura ya Bungoma, ndiye iliangusha ratili ya Ruto kuwa president wa nchi ya Kenya. Tukaingia, ahadi aliyotupa akaweka. Papa wa Roma, niko hapa. Musalia yuko pale. Nakhumicha akaingia Trans Nzoia. Sasa tuko na Deborah, tuko na ma PS, tuko na viongozi wengi. Leo tuko hapa tukiangalia mbele. Na mimi nataka kuwaomba, juzi Jumapili iliyopita, Chikati alikuja kuniona na wazee wa Tongaren, wazee 300 na macomrades walikuweko. Tukaongea mambo ya maendeleo ya hapa Tongaren. Nikawaambia, tulipopiga kura, Tongaren is the basket ya chakula ya Bungoma. Tongaren na Mount Elgon ndiye inalisha Bungoma. Nikawaambia wakati tulipiga kura, mkulima wa Tongaren na Kenya mzima alikuwa ananunua mbolea shilingi 7,000. Ikateremushwa mpaka 2,500. Wakulima wakaweka bidii. Tulipopiga kura, Nzoia Sugar Company ambayo sasa inamilikiwa na mumiliki wa Naitiri Sugar Company ilikuwa imeanguka. Wafanyakazi wanahangaika, wakulima hawajalipwa. Nzoia sasa inafanya kazi, inalipa mkulima. Hapa Tongaren, lamu peke yake iliyokuweko ni hii haijamalizika kutoka Misikhu kwenda mpaka Brigadier, mpaka kule Matunda. Leo hii tukizungumza, barabara kutoka hapa Mfupi kuja mpaka Mkuyuni, mpaka Naitiri, contractor amepewa kazi, anaingia, na nimemwambia huyo contractor, wale vijana wanafanya kazi ya hapa chini, wote watoke hapa Tongaren, wapate ajira, wapate pesa mfukoni. Barabara kutoka kule Turbo, tuliimba hiyo barabara miaka nenda miaka rudi. Tuliimba na Moi, tukaimba na Kibaki, tukaimba na Uhuru. Sasa contractor ameanza. Inatoka Turbo, inakuja Nzoia, Mbakalo, Naitiri, mpaka Sikhendu, ikurosi mpaka Endebess. Irahisishe watu kutembea. Barabara kutoka hapo ng'ambo Ndivisi mpaka Lugulu, pia contractor amepatikana. Tulikuja hapa na rais, tukasimama hapa Naitiri. Mimi katika hapo nyuma nilikuwa wakili wa Safaricom. Nilikuwa mrafiki mkubwa wa watu ya Safaricom.
Nikaleta rafiki yangu Michael Joseph. Kuna kashule kalikuwa hapa Naitiri kanaonekana kama a ruin township. Nilijenga, sikujenga? Tuling'oa hiyo shule yote tukaijenga upya, na isitoshe rais akanunulia hiyo shule an extra 1 acre of land. Hiyo shule ya Naitiri hapo tukapeleka Safaricom wakaikarabati. Soko hapa Naitiri tunajenga. Chikata ameniuliza juzi tujenge soko ingine kule Tongaren. Tayari nimeambia PS wa housing Bwana Hinga wanakuja kukagua Chikati ili wajenge soko pale Tongaren kama hii ya Naitiri. Watu wetu waweze kufanya kazi. Vijana wana Bing'eng'e TVET. Si tulikuja hapa na ndege na rais tukaongea, akawasaidia, na niliambia wale macomrades walikuja kwamba kama usaidizi mwingine iko mnataka, tuma Chikata niletee, niende niwasaidie ili tuweze kutengeneza mambo yetu. Ile tunawaomba leo, mumesikia hapa wabunge, nimekuja hapa na wabunge zaidi ya 10 na gavana wetu kuambia bandu befwe bubwami bwesibala sebuli karata tawe, bubwami bwesibala sebuli pata potea tawe, bubwami bwesibala sebuli bali the man of the box, the man of the box. Hapana, lazima tujipange sisi kama jamii za region hii kutoka Trans Nzoia hapa Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, lazima tutembee pamoja. Na tumeambia watu wetu hapo nyuma, kaunti ya Bungoma ilikuwa inakuwa treated kama kaunti zingine za huko Northern Kenya zenye rais amebadilisha. Ulikuwa ukienda kipande unaulizwa maswali chungu zima, baba yako ni nani, babu yako ni nani, leta title deed. Hiyo mambo yote imeondolewa. Sasa hapa Bungoma na kwingine Kenya mzima, kipande ni free of any charge or any conditions. Hata akaba papa no wachelewa khutila sipande noli kimiaka 60 chotile sipande nekhwarera mayi khwama ebukanda mala alimu nakhusalila bana oyo mukenya niye muwelesye sipande etayarisye ache abukule kadi ye kura tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. We are going to find the difference between boys and men, between girls and women, between gentlemen and goons. We are going to show Kenyans that we stand together as one. We walk together as one, with a common destiny, with a common purpose to turn round this country on the highway to Singapore. Na nyinyi vijana msiachwe nyuma. Enywe ni bali jeshi. Nendikhe ngenda bali nikhebukha semubona enywe ta. Nemanya ndi abandi mububi. Lakini nga nikhebukha nambona enywe nekhandiaba. Khubela amanyile ndi kamani kase kali mwinywe. Enywe nibo khukenda nabo paka khutabusie lukendo luno. Watu wetu, hii Bungoma yetu, kwa sababu nasikia watu wanasema maneno hapa na pale, hatukuwa na polytechnic yoyote wakati ulichagua William Ruto. Sasa Bungoma is the only county in Kenya with 3 national polytechnics. Tuko na Bungoma, tuko na Kisiwa, tuko na Matili, national polytechnics. Tuko na university yetu. Sasa ukitaka passport unachukulia Bungoma. Ukitaka kwenda London unaenda Matulo, unapanda ndege, unafika Nairobi, una connect, unaenda London straight. Hiyo ndiyo mabadiliko. Wale ambao mnaenda Nairobi mara kwa mara, mnajua ukitoka hapa na bus 8 hours, sometimes 10 hours ndio ufike Nairobi. Tunawaletea SGR, Standard Gauge Railway, na tunaweka station kubwa hapo Mianga Bumula. Hiyo ndio station ya Bungoma.
Ukiingia Miyanga 4 hours uko Nairobi. Maana oli khwikari ukhwo, bilwa bilimo, chisoda chilimo, byakhulia bilimo, eh? Hata noli khocha honeymoon, there are bridal suites there. Noli nende omurembo woma wenya wikhale weng'ene, nobabolela oli mberesie cubicle yes, nikhale seng'ene. That is what we are doing for our county, to change our economy.